Game against Simba. They play good football, but they are not invisible. They are just few inches ahead of us because they have played 11 league games before now. We have done it before. I believe we can do it again, winning away from home. We only need your support and trust. We still have another 90 minutes to decide who move to the next round.
Ni mechi nzuri. Simba wanaonekana kucheza vizuri, lakini sio kwamba hawafungiki. Wametuzidi kidogo tu kwa sababu wao tayari wameshacheza mechi 11 katika ligi yao kabla ya mchezo huu. Tulishawahi kuzifunga timu nyingi nyumbani kwao. Naamini tutafanya pia dhidi ya Simba. Tunachohitaji kutoka kwenu ni imani na kutuunga mkono. Bado tuna dakika 90 za kuamua ni nani anatakiwa kwenda raundi inayofuata. Hayo ni maneno ya kocha wa Plateau United Abdul Maikaba katika ukurasa wake wa Instagram siku moja baada ya mechi. Acha kidogo tuyatafakari na kuyachambua maneno yake kiufundi. Kwanza anasema mechi dhidi ya Simba klabu bingwa Afrika kule nchini Nigeria ilikuwa nzuri, lakini kwa jinsi alivyowaona Simba akagundua kuwa wanafungika. Hii ni sawa na kusema kuwa Simba ina madhaifu, madhaifu ambayo Plateau anaweza kuyatumia kupata goli moja au mawili na kusonga hatua inayofuata raundi ya kwanza. Je, ni rahisi kama anavyosema? Je, Plateau ana nafasi gani ya kupata ushindi ugenini dhidi ya Simba? Mechi hiyo ya marudio Simba inatakiwa kufanya nini? Vipi utabiri wa SoccerData upoje katika mchezo huu? Yote haya nimekuwekea pamoja, baki nami hadi mwisho ili kupata majibu ya maswali hayo. Kumbuka, SoccerData mara kwa mara imekuwa ikifanya uchambuzi kuhusiana na Simba kuanzia ligi kuu hadi kimataifa, lakini pia SoccerData ilishawahi kufanya uchambuzi wa kina juu ya Plateau United, kisha ikauchambua kiufundi mchezo wa kwanza Plateau versus Simba, na sasa ni zamu ya mchezo wa pili. Hivyo utakachokiona hapa tegemea kuwa ndio taswira halisi ya mchezo wenyewe siku ya Jumamosi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hapa ni nyumbani kwa uchambuzi wa soka kiufundi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData na ufurahie uchambuzi mzuri. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kocha yeyote yule anapoandaa game plan yake huiangalia timu pinzani kupitia mchezaji wake mmoja au wawili walio hatari zaidi. Kupitia mchezaji au wachezaji hao, kocha hupanga mipango ya kuwazuia kisha kutafuta namna ya kuwadhuru. Hii ina maana kuwa game plan ya kocha dhidi ya timu fulani huanza na mbinu za kiulinzi kabla ya kushambulia. Lakini tuelewane kitu kimoja hapa. Sio kila mechi hufuata utaratibu huu. Kuna wakati kocha hulazimika kuandaa game plan ya kushambulia tu bila kujali kujilinda. Kwa mfano, katika mchezo huu wa marudio, kocha Abdul Maikaba hatohangaika kujua wachezaji bora wa Simba, bali atahangaika kujua Simba wana udhaifu gani katika maeneo gani ili waweze kuyatumia na kuandika goli. Simba kwa kuwa wao wapo nyumbani, lakini pia wana goli moja mkononi, wanaweza wakaingia wakiwa wamerelax na pila lao biliani. Hakika wakiingia na hii mentality, tegemea reverse ya matokeo, lolote linaweza kutokea. Kocha wa Plateau anaonekana kujiamini sana na haogopi. Anaonekana kujiamini kwa sababu ameshaujua tayari udhaifu wa Simba, na bila shaka siku zote hizi anafanyia kazi udhaifu huo ili kuutumia ukawe faida kwake. Je, Simba wana madhaifu gani? Lazima tujiulize hili swali, kwani Simba wana madhaifu gani ambayo yanaweza kutumiwa na Plateau kupata matokeo? Kuyajua madhaifu hayo ni sawa na kuambia Simba wayarekebishe kabla ya mechi. Udhaifu wa Simba upo katika maeneo mengi, na ukitaka kubaini hili, fuatilia mechi za Simba dhidi ya Tanzania Prisons, Gwambina na Yanga. Dhidi ya Prisons, Simba ililala ugenini kwa goli 1-0. Dhidi ya Gwambina, Simba ilishinda goli 3-0. Dhidi ya Yanga, Simba ililazimisha sare ya goli 1-1. Sijaitaja mechi dhidi ya Ruvu Shooting kwa sababu ushindi wao ulikuwa ni neema tu ya Mungu. Hawakuwa na maajabu kabisa. Katika mechi hizi tatu, Simba walionyesha madhaifu makubwa. Kwanza, matumizi ya nguvu. Ukiutazama mchezo dhidi ya Tanzania Prisons uliopigwa pale Sumbawanga, wachezaji wa Simba walionekana kukosa fitness. Wachezaji wa Prisons walitumia nguvu wakati wa kukaba, yaani hawakuwapa nafasi kubwa akina Miquissone kubaki na mpira mguuni. Lakini pia hawakuwapa muda mwingi wa kubaki na mpira. Hii iliwafanya washindwe kufanya maamuzi ya haraka.
Falsafa ya Simba kama wengi tunavyojua ni kumiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi na ndefu, na ili kuzipiga pasi hizo kwa usahihi wanahitaji muda na nafasi. Hivyo kuwabana katika muda na nafasi ni kuizuia falsafa yao na hata kuwafunga. Ili kuwabana, timu pinzani inatakiwa kutumia nguvu kama Tanzania Prisons ilivyofanya. Lakini pia lazima nikiri kuwa uwanja ulichangia, kwa maana Bwalya alitumia muda mwingi kucontrol mpira ukae vizuri ndipo apige pasi, kitu ambacho kiliwasababisha wapinzani kumkaba kwa nguvu na hata kumpora mpira. Kumbuka, matumizi ya nguvu ni pamoja na kumkaba mchezaji mmoja kwa kutumia wachezaji wawili, tena kwa nguvu na kumpora. Jiulize, kama Mkude ambaye anacheza kama kiungo wa ulinzi apokonywe mpira akiwa katika eneo hili, nini kitatokea? Ni goli. Pili ni concentration ndogo kwa baadhi ya wachezaji. Concentration ni hali ya wachezaji kuwa mchezoni muda wote, yaani kutimiza majukumu yao bila kujisahau, kwa kuwa uzembe kidogo huigharimu timu. One mistake, one goal. Katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons, baadhi ya wachezaji kama Aishi Manula na Joash Onyango walionekana kukosa concentration na hata kupelekea goli kufungwa. Manula anaonekana kufungwa magoli ya mbali tena ya aina moja, huku Onyango akionekana kuwa mzito zaidi kuokoa mipira ya vichwa na hata ile ya one against one. Uchambuzi wa goli hilo kiufundi umo ndani ya SoccerData. Ndani ya uchambuzi huo utabaini makosa ya Onyango na Manula katika kuhakikisha Simba inabaki salama muda wote wa mchezo. Linki nimekuwekea hapo chini, unaweza kulitazama baada ya uchambuzi huu. Tatu ni kuzuiwa kwa Chama na Miquissone. Hivi unajua roho ya Simba na falsafa za Sven hawa viumbe wawili? Chama na Miquissone ni hatari zaidi kwa sababu wote ni maplaymaker. Wao huiunganisha timu katika maeneo yote ya uwanja. Timu yoyote itakayofanikiwa kuwazuia kufanya mikimbio yao kutoka pembeni kuingia ndani, basi watakuwa wamezuia Simba kupata magoli. Katika mchezo dhidi ya Yanga, kocha Kaze alilifanyia kazi hili na kuwatuma beki wake wa kushoto na viungo wa kati Tonombe Mukoko na Faisal Salum kuwazuia wawili hao kufanya mikimbio kutoka pembeni kuja kati. Kwa nini wanazuia kuingia kati? Kwa sababu wakiingia kati ni wazuri wa kupiga penetration passes kwa mshambuliaji wa mwisho, lakini pia ni wazuri wa kudribble na kuingia wenyewe kwenye box la mpinzani na hata kufunga. Na sababu ya tatu, Chama na Miquissone wakiingia ndani huongeza idadi ya wachezaji wa Simba hadi kuwa wanne katika box la mpinzani na kurahisisha ufungaji. Kuwazuia kuingia ndani ya box na kuwaacha wachezee pembeni, maana yake unawalazimisha wapige cross, kitu ambacho mchezaji kama Chama hana huo utaalamu kabisa, na ndio maana hulazimisha kuingia ndani ili kumruhusu beki wa pembeni kuoverlap na kupiga cross. Yanga walitumia mbinu hii kupata goli na kuwazuia Simba kufanya kama wengi walivyotegemea. Yanga walipress kwa nguvu na kuhakikisha wanawanyima kabisa Chama na Miquissone nafasi ya kufanya maamuzi na hata kuleta madhara. Hivyo ukitaka kuikamata Simba, anza kwanza kuwakamata Miquissone na Chama. Uchambuzi kuhusu Clatous Chama umo ndani ya SoccerData. Humo ameelezewa Chama nje ndani. Unaweza utazama ili upate kuelewa zaidi hiki ninachokwambia. Nne ni spidi ndogo kwa safu ya ulinzi hasa kwa mabeki wa kati. Miongoni mwa udhaifu unaoigharimu Simba kwa mechi za ligi kuu ni hili swala la kasi ndogo kwa mabeki wake wa kati. Kumbuka, falsafa ya Simba ni kumiliki mpira. Wachezaji husogeleana ili kuruhusu kupiga pasi fupifupi. Vivyo hivyo, safu ya ulinzi nayo hupanda juu zaidi na kuacha umbali mrefu kati yao na golikipa. Ikitokea kosa lolote kisha Simba wakapokonywa mpira, timu pinzani ikawa na watu wenye kasi, jua kabisa hilo ni goli. Kwa nini? Kwa sababu kasi ya mabeki wakati wote wa Simba ni ndogo. Hiki ndicho kilichozaa penalty ya Tuisila Kisinda katika sare ya goli 1-1 dhidi ya Yanga. Tano ni kuwazuia eneo la kati wakati wa kufanya build up. Katika mchezo dhidi ya Gwambina, Simba ilishinda goli 3, lakini kipindi chote cha kwanza Simba ilihaha kutafuta bao. Mbinu kubwa iliyotumika ni Gwambina kutowaruhusu Simba kuanzisha shambulizi kupitia katikati. Manula alipoanzisha mpira kwa mmoja kati ya Onyango na Wawa, muda huo Jacob Masawe na Paul Nonga waliwaplesi, hivyo Ndemla alilazimika kushuka chini zaidi na kuunda umbo la pembe tatu nyuma ya washambuliaji wawili wa Gwambina.
Ndemla aliposhuka chini, Bwalya aliyecheza kama kiungo wa kati na ushambuliaji alishuka zaidi na kukaa mstari sambamba na Mzamiru Yassin, waloungana na Shabalala na Kapombe kushoto na kulia. Mikimbio ya Bwalya ya kushuka chini kuliwafanya Chama na Miquissone kuingia ndani, huku Kagere akibaki juu na kuunda mfumo wa 3-4-2-1. Katika mkao huu bado Gwambina aliwazuia Simba kuanzisha shambulizi kupitia katikati. Badala yake ilibidi Shabalala au Kapombe mmoja kubaki nyuma ili kutoa nafasi nyingi kwa Manula na mabeki wa kati kutoa pasi. Katika kipindi chote cha kwanza Simba walipiga pasi kwenda pembeni kwa mabeki wao kabla ya kuwafikia Chama na Miquissone pembezoni mwa uwanja, kitu ambacho hakikuwa na madhara. Kwa hiyo usione kocha Plateau anapata jeuri ya kusema Simba inafungika. Inafungika kwa sababu ya haya madhaifu. Hivyo tahadhari kwa Simba ni muhimu. Lakini pia wachezaji lazima wajue kuwa licha ya matokeo mazuri waliyopata ugenini, mechi hii ni ya kufa na kupona. Kama ambavyo wao wamepata ushindi ugenini na Plateau anaweza pata goli pia ugenini. Je, Simba inatakiwa wafanye nini? Kwanza kabisa lazima wajue kuwa Plateau watahitaji goli moja ili mzani ubalansi. Hivyo ni uhakika kuwa watajilinda ili wasiongezwe lingine katika kipindi cha kwanza. Wakifanikiwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili watajilinda pia, lakini sio sana. Na mbinu za Maikaba bila shaka zitabezi kwenye kushambulia pekee. Timu kama Plateau mara nyingi hupenda kutumia eneo dogo la uwanja katika kumiliki mpira au kujilinda. Hivyo, ili kuwavuruga na mbinu yao hii ni kuutanua uwanja, kwa maana kuingia na mawinga wanaojua kukera pembeni mwa uwanja kama Morrison na Miquissone. Kasi na uwezo wa kumiliki mpira itawafanya Plateau kubaki nyuma muda mwingi na kujitawanya na kuwafanya washindwe kushambulia au kucheza kwa kuubana uwanja. Pili ni Simba kutumia mipira mirefu. Plateau lazima wataingia na mbinu ya kuwapresi Simba kuanzia nyuma wakati wa kujenga shambulizi kupitia kwa Manula. Hivyo, ili Simba isiwakaribishe golini mwao na kuongeza presha, inawapasa kutumia mipira mirefu kudondokea kwa mawinga pembezoni mwa uwanja au kwa mshambuliaji wa kati. Hii itawafanya Simba kutumia sekunde chache kulifikia lango la Plateau na hata kuwafunga. Kufika haraka langoni mwa mpinzani kunamfanya mpinzani ashindwe kujipanga haraka na kurudi katika maeneo na maumbo ya kiulinzi. Tatu ni mentality chanya kwa wachezaji. Simba hawataki kuwadharau Plateau. Cha kwanza wakacheze soka kama kazi, sio show. Watanzania tunataka burudani, lakini burudani tu bila ushindi ni kazi bure na hakuna radha kabisa. Acha nitabiri. Kama Simba watachukua tahadhari hizi, naona kuna magoli 3-1 la Plateau. Niambie utabiri wako.
Lakini nasikia eti wa Nigeria wachawi balaa.
Subscribe basi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.